Nitasoma mistari mitatu tu, alafu nitakuonyesha mambo kadhaa pale. Tumesema theme ya usiku wa leo inasema Finding Your Call. Kwa Kiswahili maana yake kujua ama kujua wito ambao Mungu amekuwekea kwenye maisha yako. Sasa kitabu cha Samueli wa kwanza, amin, kama umefika hapo sema amen. Sura ile ya 16. Sasa naomba utanisaidia kitu. Kama umekuja na amen, huwa napenda kuisikia, unanihamasisha, najua tuko pamoja. Amen. All right, thank you so much. Samueli wa kwanza sura ya 16 kuanzia mstari wa 11 anasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi mpaka atakapokuja huku. Biblia inasema basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa ni mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana akasema, ondoka ukamtie mafuta, maana huyu ndiye. Anasema ndipo Samueli akaitoa pembe yake yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Kama Biblia ni ya kwako, kama hiyo simu ni ya kwako, unaweza uka-highlight mstari wa 13 ambapo anasema, na Roho wa Bwana akamjilia kwa nguvu Daudi toka siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hicho kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo sura ya 16 utaona ndipo mahali ambapo Daudi mfalme anaanza kutambulika. Na watu wengi tunamfahamu Daudi kwenye maeneo mengi sana, na mara nyingi huwa ninapenda sana kumrelate ama kumuunganisha Daudi na maisha yetu, kwa sababu ukisoma Biblia utaona Daudi ni mtu aliyefanikiwa sana kule mwisho. Utaona mara fulani kwenye mahali fulani kwenye Biblia wanaandika Daudi baada ya kutumikia shauri la Bwana katika kizazi chake akalala pamoja na baba zake. Maana yake wanaeleza mafanikio ambayo Daudi alikuwa ameyapata. Lakini ukisoma Biblia inamueleza Daudi kama mtu aliyefanikiwa sana kiasi kwamba hata Mungu anatengeneza agano naye Daudi, anaongea naye. Ukienda mbele kabisa kwenye vitabu vya mbele, kwenye hiyo Samueli wa pili, sasa kule mbele utaona Mungu anamwambia Daudi, na ufalme wako hautakuwa na mwisho. Kwa hiyo Daudi anafanikiwa kiasi kwamba hata Mungu anapoamua kuleta mpango wake duniani, anaamua kumpitishia Yesu Kristo kwenye ukoo wa nani? Wa Daudi. Na ndio maana utagundua Yesu anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Hiyo tulikuwa ni kuonyesha kwamba jinsi gani Mungu alikuwa analiheshimu agano lake la Daudi. Sasa kwa nini kwenye mambo ya wito ama kwenye mambo ya destiny na hatima ambayo Mungu ameweka mbele yetu huwa napenda kumwangalia Daudi? Kwa sababu pamoja na mafanikio makubwa alionayo Daudi, ndio mtu kati ya watu wachache kwenye Biblia ambao unauona mwanzo wao mpaka mwisho wao. Ni tofauti na watu wengine. Utaona Biblia watu kama wakina Elia Mtishbi wamefanya mambo makubwa, lakini hauoni mwanzo wao umetokea wapi. Unaona tu mtu anatokezea anaanza kushusha moto kutoka mbinguni, lakini hujui mtoto wa nani, hujui amezaliwa maeneo gani. Lakini ukitrace maisha ya Daudi utayaona Daudi hatua kwa hatua, unamuona akitokea kuwa machungani, akipita hatua ya pili, akipita ya tatu, mpaka akifika kule kwenye hatima kubwa ambayo Mungu amemwekea. Na ndio maana ninatamani tumwangalie kidogo na tuangalie, na ninaamini Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako usiku wa leo. Sasa kwenye utangulizi wangu kuna kitu ambacho kabla sijarudi kwenye hayo maandiko, kuna kitu ambacho natamani ukione. Ukisoma Biblia utagundua kila mtu aliyekaa mahali hapa ama kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu, yeye ni matokeo ya kusudi la Mungu lililomtangulia, na ndio maana wewe upo. Kila mtu kwenye maisha yake, kimsingi uwepo wako ulitanguliwa na kile kitu ambacho Mungu alikiweka kwenye maisha yako kianze kwanza. Kwa hiyo utagundua hakuna mtu anayeishi duniani kwa bahati mbaya, Lakini kila mtu anaishi kwa sababu kuna neema na kusudi fulani ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yako. Ukienda kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5 utaona Mungu anamwambia Yeremia, anamwambia tangu sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikufahamu. Alafu anaenda anasema nalikutakasa. Alafu anasema, anaenda mbali zaidi, anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ukisoma tafsiri zingine anaposema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa, anasema kwa habari ya nimekutenga kwa kazi maalum. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa haongei tu na Yeremia, lakini anaongea na kila mtu ambaye ana uhai, ana pumzi, kwamba maisha yako Mungu aliyafahamu toka haujatungwa mimba kwa mama yako. Na ndio maana huwa anasema haijalishi umezaliwa kwenye mazingira magumu kiasi gani, ama haijalishi umezaliwa kwenye mazingira yasiyo na mpango kiasi gani, lakini as long as ulishatokea na unaishi, wewe ni kusudi la Mungu. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Sio kama kuna mtu anaelewa hapa ndani. As long as Mungu tayari ishakupa neema, wewe ni kusudi la Mungu. Kwa hiyo sasa utaona kitu cha msingi sana kwamba Mungu amekuwekea kitu fulani kwenye maisha yako. Sasa pamoja na wingi wa vipaji na vipawa ambavyo Mungu anaweza akatupa kwenye maisha yetu, pamoja na mambo mengi ambayo yanaweza akatuzunguka kwenye maisha yetu, inawezekana ukawa na mambo mengi, lakini ni vizuri ukajua kila mtu Mungu amemuumba kwa ajili ya jambo moja tu. Only one. Kwa ajili ya jambo moja. Na utagundua sasa moja kati ya kitu ambacho kinakuwa kigumu sana kwenye maisha ya mtu, especially kwenye maisha ya vijana kama sisi, ni kufahamu wewe ni nani. Inawezekana ukawa unafahamu jina lako, wewe ni Fred, wewe ni Rose, wewe ni Glory, wewe ni yoyote, lakini kujua hakuna kitu ambacho shetani anakipiga vita kwenye maisha yetu kama mtu kuwa na uhakika yeye ni nani. Kwa huduma ya utumishi niliyofanya kwa muda wa miaka michache, miaka 9, moja kati ya maswali ambayo nimeyapokea sana, watu wanakuja kuuliza, Pastor, kimsingi bado nina struggle kujua ni kitu gani Mungu ameniitia kwenye maisha yangu. Moja kati ya swali muhimu sana ambalo najua inawezekana kuna watu pia wanajiuliza hapa, umekaa lakini unajiuliza bado na struggle, kwa sababu utagundua tupo kwenye ulimwengu ambapo utaangalia na watu wengi wanao struggle sana na swali ni watu wale ambao wana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Umewahi kugundua multi talented people ndio watu ambao hawafanikiwi? Sasa mmekuwa serious mno, sijui mnaelewa sana au hamuelewi kabisa yani. Jamani, Yesu oye! Alright, sijui mnanielewa au muelewe kabisa. Utagundua sasa wale watu multi talented, yani wale watu wenye vipaji vingi ndio watu ambao wanaongoza kwa kustruggle kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye maisha kinachomtoa mtu sio kuwa na vitu vingi kwa wakati mmoja, lakini kinachomtambulisha mtu ni kutambua kusudi la uwepo wake duniani. Lile kusudi moja tu ambalo Mungu amekuwekea hapa duniani, unapolijua hilo ndio linakufanya ufike kwenye kiwango ambacho utafanikiwa sana kwenye maisha yako, pamoja na vitu vingine vyote. Sasa utagundua tunaposema kila mtu Mungu amemuumba kwa ajili ya kusudi fulani, maana yake kuna kitu cha kipekee sana ambacho dunia nyingine yote, kila mtu duniani hana uwezo ulioko ndani yako wewe. Kwa mfano, kuna wahubiri wengi sana, lakini Pastor Morris atabaki kuwa Pastor Morris na Pastor Fred atabaki kuwa Pastor Fred. Sasa utagundua, ngoja nikupe mfano kadhaa kwenye Biblia. Ukisoma Biblia utaona kuna watu wote walioandikwa kwenye Biblia, wote wema, sio wabaya, wote wema wanatambulishwa kama watumishi wa Mungu. Wote walioandikwa kwenye Biblia wanatambulishwa kama nani jamani? Watumishi wa Mungu. Lakini kila mtu ukiangalia utaona hilo neno mtumishi wa Mungu ni neno general sana. Unaweza ukadhani wito wao unafanana, lakini nataka nikwambie wito wao haufanani. Inawezekana ukafanana kwa jina kwamba mtumishi wa Mungu, lakini matendo na legacy anayoiacha mtu haifanani na mtu mwingine. Kwa mfano, ukisoma Biblia, unapomsoma Daudi, legacy yake kubwa ni kulirudisha sanduku la agano kwenye taifa la Mungu. Unapomsoma Suleimani, pamoja na mambo yote aliyofanya na wake wengi aliyooa, Lakini legacy kubwa aliyoiacha duniani ni kujenga hekalu ambalo lilikuwa hekalu kubwa probably, na mpaka sasa hakuna mtu aliyewahi kujenga hekalu kubwa na zuri kama hilo. Ukimsoma Nuhu, kinachokuja kichwani mwako ni nini? Safina. Unaona mziki huo mwanangu? Ukimsoma Nuhu haraka haraka kwamba Nuhu na Nuhu na yule mzee wa safina, ndo huyo sasa. Unaona kitu ukimsoma Elia kinachokuja kitu cha haraka haraka kichwani mwako, kuwaua manabii wa Baali, kuchoma. Alikuwa anapenda issue za kuchoma choma moto watu. Yani ndio kitu ambacho unaona kimejaa, ndio legacy ambayo ukimsoma Yesu Kristo pamoja na mambo yote aliyofanya, lakini legacy yake kubwa moja aliyoiacha, msalaba. Sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Kwa hiyo utaona kwamba kumbe pamoja na kuwa na ule wito wa pamoja, lakini kila mtu kwenye eneo lake kuna kitu, alama fulani ambayo aliiacha, ambayo hiyo alama ndio ikaiacha jina, ikaacha matokeo na ikamfanya kuwa mtu mkuu. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, Mungu atakupa neema ya kutambua wewe ni nani usiku huu na ukaache alama kwenye kizazi chako katika jina la Yesu. Nasema nakuombea, Mungu atakupa neema ya kutambua wewe ni nani na ukaache alama kwenye kizazi chako. Sasa utaona moja kati ya kitu ambacho kinaleta kinaanza, nimekupa hiyo picha kubwa ili uone kwamba pamoja na mambo yote ambayo tunayafanya, lakini Mungu ameweka neema juu ya kila mmoja mmoja. Mungu ameweka utofauti juu ya kila mmoja mmoja. Kama jinsi lilivyo dole gumba lako, ndivyo ambavyo utofauti wako wa kusudi na wito kwenye maisha yako ulivyo. Sasa utaona, nirejee kwenye maandiko niliyosoma. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Samueli wa kwanza, hiyo sura ya 16, ndio utaona mahali ambapo Biblia inaanza kumtambulisha Daudi, na Daudi yule giant anaanza kuonekana. Lakini ukiangalia utaanza kuona anaonekana katika udogo wake, anaonekana katika mahali akiwa bado anajitafuta, anaonekana akiwa mahali ambapo bado anaendelea kutafuta mimi ni nani na Mungu amekusudia kitu gani kwenye maisha yetu. Na ninaamini hiyo ndiyo pointi ya kwanza ambayo watu wengi, vijana wengi, ama kila mtu inawezekana amewahi kupita kwenye hiyo pointi, ama ninapoongea ndio kwenye hiyo pointi. Sio kama kuna watu wanaelewa. Unafahamu ile pointi ya kujitafuta? Hauelewi wewe designer, hauelewi wewe mwimbaji, hauelewi wewe mhubiri, yani hauelewi, ila unachojua kwamba mimi nina kitu. Mwe kuuliza watu, wewe una, anakwambia mchungaji mimi nina kitu. Kitu gani? Akwambia mimi naona nina kitu ndani ya, sawa, kitu kila mtu anacho. Kitu gani? Anakwambia mimi nina kitu. Sasa kinachotokea utaona sura ya 16 ndipo mahali ambapo Biblia inasema baada ya mfalme wa kwanza wa Israeli Sauli kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, utaona kwenye mstari wa kwanza na wa pili pale Mungu anaamua kujichagulia mfalme kutokea Israeli, mfalme mwingine. Na Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli wakati roho yangu imemkataa? Alafu baada ya hapo ndio Mungu anamuagiza sasa Samueli aende kwenye nyumba ya Yese akatafute mmoja ya watoto wa Yese ili awapake mafuta na kuwa mfalme. Sasa utaona kitu ambacho kinatokea. Jambo la kwanza, kitu ambacho kinatokea wakati Samueli ameenda kwenye nyumba ya Yese, anawakuta watoto wote wa Yese, alafu Yese anajua kwamba kuna mtumishi wa Mungu anakuja na mmoja kati ya watoto wangu anatakiwa kuwa mfalme, lakini Daudi hapewi ile taarifa, wanapewa watoto wengine. Sasa utagundua kwenye wakati wa kujitafuta, kwenye wakati ambao unatamani kujua wito wa Mungu kwenye maisha yako, huwa ni wakati ambao inawezekana watu hawaoni kitu ulichokibeba ndani yako. Mara nyingi sana wakati wa kujitafuta ni wakati wa kudharauliwa. Na shida kubwa ambayo watu wanaipata moyoni, anajua ndani yake ana kitu, lakini hicho kitu watu hawakioni. Kwa hiyo anaanza kuhangaika kwamba pastor, mimi mbona naona kama nina kitu ndani, lakini watu hawa appreciate. Sikiza nikwambie, watu huwa hawa appreciate kitu kilichoko moyoni, wana appreciate kitu kilichotokea tayari. Kwa hiyo either watu wanakukubali au hawakukubali, wewe komaa na mzigo ulioko ndani. Ikitokea mwanangu, matokeo yameanza kutokea, utaona watu wanakuja kwako, mwanangu tulijua tu hata kama hawakujua, watakwambia tulijua utafika mbali, hata kama hawakujua. Na ndio maana watu wanaojua, watu wenye neema ya Mungu kwenye maisha yao Hawajali mtu anasema nini juu yao, hawajali wanashangiliwa na nani wakati huo, hawajali wanaangaliwa na nani wakati huo, lakini wanachojali wametafuta eneo la maisha yao. Na kama uko sahihi na Mungu, hata wanadamu 1000 wakisema wewe haufai, lakini Mungu mmoja akisema unafaa, ipo siku dunia itajua na itakuona unafaa kwa jina la Yesu Kristo. Yese anaenda kwenye nyumba ya Samueli anaenda kwenye nyumba ya Yese, alafu Biblia inasema anapofika pale anawakuta watoto wa Yese, anawakuta wakina Eliabu wamekaa pale, anakuta vijana wengi wamekaa pale, lakini bahati mbaya Daudi hayupo. Unaona sasa kitu ambacho kinatokea, watu swala la kwanza wanajiuliza, Pastor, hivi ninajuaje mimi ni nani? Na cha ajabu sana, ama jambo ambalo watu wengi huwa wanalikosea, wanadhani safari ya kujitambua ni safari ya kuamka siku moja. Yaani kwamba unalala unaamka alafu unajua kwamba mimi ni mtu fulani. Lakini kumbe safari ya kutambua wito wako ni safari endelevu. Kwenye yale mambo madogo Mungu anapokupa kufanya, unapozidi kuwa mwaminifu kwenye yale madogo, ndio Mungu anavyozidi kujifunua kwako, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndio unaanza kugundua kumbe mimi ni huyu, mimi sio huyu, kumbe mimi ni huyu, mimi sio huyu, kumbe mimi ni huyu, mimi. Kwa hiyo hiyo sio swali linalojibiwa kwa jibu la ndio au hapana, lakini ni swali ambalo limefungamanishwa ndani ya muda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Swali la wito wako, kutambua wito wako ni jambo lililofungamanishwa ndani ya muda. Na especially kwenye mazingira ya Afrika. Unajua huko Ulaya ni rahisi hata kutambua wito. Maana katoto kakishakuwa katoto wanakaangalia, huyu anapenda penda nini, anapenda penda magari. Wanakadiria huyu anaweza kawa makanika. Sisi huko mwanangu, unaweza ukawa unapenda magari lakini unaenda kusomeshwa hesabu, unaenda kusoma. Yaani kuna watu hapa wanasoma kozi ambazo hata ukiuliza hata wenyewe hawaelewi wanasomaje. Yaani haelewi imekuwaje, ila ndio wanasoma yuko mwaka wa 3. Mmechuna, lakini najua mnanielewa. Sisi wote wa Afrika tunaelewana. Mwanangu umenitia moyo sana. Yaani unafika point unasoma lakini hivi unajiuliza hivi hii ngoma nasoma ili waje, wewe mwenyewe uelewe. Yaani kama tu ambavyo tunaingia kwenye mahusiano ambayo hatuelewi yanahusiana na kitu gani. Unaelewa kitu cha namna hiyo. Ndio inavyotokea hata kwenye safari ya wito, kwa sababu unakuta wewe ndani yako una kitu fulani, unakuta wewe ndani yako una mzigo fulani, lakini ukikaa na wazazi wajomba wanakwambia mwanangu, hii kozi huwa hailipi, chagua tu nenda ualimu, utapata ualimu haraka haraka. Kwa hiyo kimsingi kuna mtu anasoma ualimu kwa sababu utapata ajira haraka haraka. Sasa mimi sikulaumu. Mimi sikulaumu, ila nakwambia. Kwa hiyo utaona sasa kama kuna kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa ni ajali ya utambulisho. Hebu sema ajali ya utambulisho. Ajali ya utambulisho. Kwa hiyo utaona sasa pamoja na mambo hayo yote yanayotokea, lakini habari njema ni kwamba katika mambo yote bado Mungu hufanya kazi na wale wampendao. Na ndio maana unaweza ukaona kama ulikosea, unaweza ukaona ulienda kama njia sio ya kwako, lakini kwenye njia unapozidi kuelekea utaona Mungu kuna mambo anaanza kuyageuza, kuna mambo anaanza kuyageuza, kuna mambo anaanza kuyageuza, na mwisho wa siku anakupeleka kwenye njia uliyokusudiwa. Lakini ili hilo jambo litokee, ni lazima mahusiano yako na Mungu yawe kwenye mstari ulionyoka, ili Mungu anapotaka kukuvuta akukute uko mahali sahihi. Sasa ona tatizo hilo hilo linatokea kwa Daudi. Mungu amempanda Daudi kuwa mfalme, lakini wazazi wake wanamuona Daudi ni mchunga mbuzi. Na ndio maana siku mfalme anakuja kuchaguliwa, Daudi hakuwepo kwenye listi. Daudi hakuwepo kwenye listi. Na ndio maana ukisoma hapo Biblia inasema yule mtu wa Mungu akawa akienda anaangalia katika wale watoto wa Yese, akaona wale wenye six pack. Biblia inasema au ni mimi tu nimeona. Ukisoma vizuri anasema akamuona yule mwekundu amejazia. Sasa manake kama amejazia nini? Akaangalia muonekano wa nje, alafu Mungu akamwambia wewe usiangalie muonekano wa nje, maana mimi Mungu siangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Wanadamu wanaangalia nje, lakini mimi naangalia moyo. Kwa hiyo kumbe moyo wako unapokuwa sawa na Mungu, hata wanadamu wasipoona nje, Mungu anaona ndani, na anaweza akafichua kile kilichofichika ndani yako na akakutambulisha kwa Jina la Yesu. Kwa hiyo kinachotokea, anaenda anaangalia, alafu katika wale watoto wote unagundua hakukuwa, Mungu hakuitika kwamba kuna hata mmoja anayefaa kupokea yale mafuta. Ndio kitu ninachosemaga, haijalishi wanadamu wamekuficha kiasi gani, kama neema ya Mungu ipo juu yako, hata polini utapatikana. Kama neema ya Mungu ipo juu yako, yani haijalishi wanadamu wamebana kitu gani, kama neema ya Mungu iko juu yako. Neema ya Mungu kazi yake ina tabia ya kuwatafuta watu walipo, sio watu kuitafuta neema ilipo. Neema ya Mungu tabia yake huwa inawatafuta watu walipo, inawafichua watu walipo. Na ndio maana watu wote majiant ukiwaona unasema huyu ametokea wapi? Jibu lake ni rahisi, huyu ametokea kwenye neema ya Mungu. Ukiwaona watu unaona mbona huyu hatujamuona kwenye mstari wa watu ambao tuliwategemea, ametokea wapi? Huyo amefichuliwa na neema ya Mungu. Mimi nakuombea usiku wa leo, neema ya Mungu itakupaka mafuta na itakufichua katika jina la Yesu, na itakupeleka kwenye viwango unavyostahili kukaa. Daudi hakuwepo kwenye listi, lakini mtu wa Mungu anaangalia na Mungu anakataa watu wote. Na ndio maana sio mara zote kuwepo mbele utakuwa wa kwanza. Sio mara zote kuwepo mbele utakuwa wa kwanza. Unajua kuna watu wanasema mimi kwa sababu sijazaliwa mjini, sijazaliwa Dar, ndio maana sina connection. Sikiza nikwambie, Daudi hakuwa na connection, ndio maana alikuwa yuko kule machungani. Lakini ile pembe ya Mungu ya mafuta ya nabii inapotaka kumwaga mafuta yanagoma kwa sababu hayajampata mtu. Na ndio maana kuna kitu cha muhimu unatakiwa kuielewa. Baraka yako hakuna mtu anaweza kuichukua. Baraka yako hakuna mtu anaweza kuificha. Baraka yako hakuna mtu ambaye anaweza akaondoka nayo, kwa sababu kama Mungu aishivyo, kama ni cha kwako ni cha kwako katika jina la Yesu. Yaani mtu pekee anayeweza kupishana na baraka ya Mungu ni wewe ukiamua, lakini sio mtu mwingine. Biblia inasema Samueli alipoona yale mambo hayajatokea, akauliza kwa Yese, akauliza, je, hivi katika watoto wako wote ndio hawa tu ama kuna wengine? Maana yake ameona pembe inagoma kutoa mafuta. Mungu amemhakikishia kwamba kwenye hii nyumba kuna mfalme, lakini anatafuta mfalme amuone. Biblia inasema akauliza, katika watoto wako wote ndio hawa? Alafu jamaa ndio anakumbuka, kuna kamwisho bwana kanaitwa Kadaudi, huwa kanatuchungia kondoo. Alafu Biblia inasema nabii akasema, sasa huyo dogo wa mwisho ndio mlete hapa, hatutakaa mpaka atakapokuja. Angalia mchunga kondoo, neema ya Mungu inavyoweza ikabadilisha mambo kwa njia ya ghafla. Yaani dogo alikuwa ameenda chunga kondoo, lakini nabii amefika Samueli anasema hatutakaa mpaka mchunga kondoo atakapokuja. Alafu mwanangu akawa anakasubiri ka Daudi. Sasa mimi nikisoma Biblia wanapenda kuwa kwenye mazingira ya kawaida kabisa ili nielewe. Ka Daudi kanakuja, kalikuwa anakuja. Inawezekana Daudi alikuwa na mtu ambaye anachunga kondoo jamani, ananukia nini? Ananukia harufu ya kikondoo kondoo. Si ndio hivyo? Unless hamjawahi kukaa na wachungaji. Watu wa Mungu mmekuwa serious kama mmegoma hivi, lakini ndio ukweli. Yaani mtu anayechunga kondoo ananukia nini? Nenda kakae kwenye banda la kuku hata kwa dakika 5 tu utanielewa. Sasa imagine huyo jamaa ndo alikuwa anashinda nazo. Yaani kondoo anashinda nazo asubuhi, mchana na jioni. Alafu mtu wa Mungu anasema hatutakaa hapa mpaka atakapokuja. Kadaudi maskini kana miaka 15. Kanakuja kametoka kwenye kondoo, hakajui hata kitu gani kinatokea. Lakini Biblia inasema alipomuona tu kwa mbali, Mungu akasema na Samueli, akamwambia huyo ndiye, chukua pembe yako umpake mafuta. Akiwa na hali ya ukondoo kondoo ile ile, akiwa na hali ya ushamba shamba ile ile. Mungu kukuinua sio lazima uwe mtoto wa mjini sana. Mungu kukuinua sio lazima ufananie sana. Mungu kukuinua majira yake yakifika, kukutambulisha kwenye kipawa na karama yako ni dakika moja tu, kama wakati wa Mungu umefika kwenye maisha yako. Daudi anaenda hajui kitu gani kinaenda kutokea. Alafu Biblia inasema Samueli akampaka mafuta, alafu na Roho wa Bwana akawa kwa nguvu juu ya Daudi toka siku ile. Alafu sasa ona, niweke msingi wangu wa somo hapa. Biblia inasema na Samueli akamwacha Daudi akaenda zake Rama. Nilidhani Daudi leo amekuja kupakwa mafuta kuwa mfalme, Nilidhani ataanza kupigiwa saluti leo na kwenda ikulu leo leo, lakini angalia, amepakwa mafuta ya kuwa mfalme. Naomba niongezee kidogo mic yangu, mtumishi wa Mungu, sauti yangu haiko vizuri. Amepakwa mafuta ya kuwa mfalme, na kinachotokea baada ya kupakwa mafuta, badala ya kwenda ikulu, yani yule aliyempata mafuta, Biblia inasema akaondoka. Yani hampi maelekezo yote kwamba Bwana njia hii hapa, akaondoka. Tafsiri yake nini? Daudi akarudi kuchunga kondoo, na mafuta ya ikulu amepakwa. Mwanangu, hii ndio imekutokea hata wewe. Unajua una utumishi ndani yako, unajua wewe una destiny kubwa ndani yako. Hivi wangapi wamewahi kugundua siku uliotabiriwa mambo makubwa kwenye maisha yako ndio kama shida ziliongezeka? Hawa huko wa malaika, ngoja niongee na wanadamu. Siku uliotabiriwa mambo makubwa kwenye maisha yako ndio ukaona, yani kama kile, yani kama ile vita unajua mara nyingi tunaambiwaga Mungu atakuinua, unapanda mpaka juu ya kiti, amen I receive. Mungu atakufanyia mambo makubwa, amen I receive. Lakini mwanangu, unabii ukishatoka kwenye maisha yako, hakuna wakati wa kuomba kama wakati huo, maana tayari hiyo ni vita imetangazwa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anapoachilia neno la nguvu kwenye maisha yako, sio wakati wa kushangilia, ni wakati wa kwenda chini kwenye magoti yako na kumwambia Bwana, kama ulivyotamka iwe kwa mtumishi wako, na kumwambia Bwana, kama ulivyosema, ninayapokea maneno haya na uilinde hatima yangu. Lakini wengi huwa tunashangilia badala hatujui kitu gani kinachotokea. Dogo ametiwa mafuta ya kuwa mfalme, alafu anarudi tena kwenye mbuzi. Mwanangu, ndio kitu ambacho kinawasumbua watu wengi kujitafuta. Sio kwa sababu hawajijui wao ni kina nani. Tayari wamejijua wao ni kina nani, lakini wameshindwa kutofautisha kwamba kumbe kuna mafuta. Sio kila mafuta unayopakwa yanakutuma kwenye mission. Sio kila mafuta Mungu anayokupaka yanakutuma. Umewahi kuona kuna wale watu mchungaji analisauti tu la kukemea mapepo lizito zito, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Alafu anakuja kwambia mchungaji, nasikia wito ndani yangu, nataka nikafungue kanisa. Mwanangu, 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 kanisa alifunguliwi kwa sauti nzito. Au kuna yule mtu tu Mungu amempa neema, ameimba tu wimbo hapa, ameimba tu wimbo hapa, na timu hii ya Hope City Praise and Worship Team, ama labda na Next Level, ama labda na wale Toughest, ameimbisha, alafu watu wakasema da, mtumishi wa Mungu, Mungu anakutumia sana. Unakuta kisha nakuja, nimeona Mungu ananiambia nitoe albamu yangu. Oh. Mwanangu, utaimba haleluya, hosana na nini na Yawe, nyimbo tatu hizo unaimba mara moja, umevurugwa. Kama naona kuna utatoa nyimbo mwanangu, hakuna kitu. Na voko ipo kweli, voko ipo. Yani ukishika mic, oh Lord, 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 hamna kitu. Alafu kuna jamaa linatokea tu Mbeya linasema ibada njema inaanzia nyumbani, unaona kitu kinaitika. Kwa hiyo kumbe kinachowatoa watu sio sauti nzuri, lakini ni kutembea kwenye majira ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yako. Inawezekana kweli una mafuta juu yako, lakini swali ni kwamba hayo mafuta umetumwa kwenda kutenda. Na ndio maana huduma za watu wengi zinakufa premature death, kwa sababu wali step out, wakaanza kufanya wakati hawajatumwa kufanya. Daudi anapakwa mafuta ya kuwa mfalme, lakini yale mafuta hayampeleki ikulu. Pamoja na mafuta aliyonayo, bado anarudi kutumika kuchunga kondoo za baba yake. Pamoja na upako ulionao, pamoja na neema ulionayo, pamoja na nguvu ulionayo, bado kuna mchakato wa kuandaliwa. Bado Mungu anakuita sehemu ya maficho ili akakuandae, akaifundishe mikono yako kupigana vita, maana nafasi unayoiendea ni kubwa sana. Kutakuwa kuna vita kubwa huko mbele, kutakuwa kuna mambo makubwa ya kuyahenda huko. Lazima Mungu akuandae kabla hajakutuma. Jamani, sijui kama mnanielewa. Wana, nimetoka Morogoro, I feel fine mimi. Nimetoka Morogoro kwa ajili yenu. Mungu akusaidie unisikie na unielewe katika jina la Yesu. Nasema Mungu akusaidie unisikie na unielewe kwa jina la Yesu.
Mafuta kweli unayo. Sasa ndio nimekujibu swali la kwanza. Sasa kwa sababu swali la kwanza liliwaga mimi unajua hata nimeshatabiriwa sana, sawa, na mimi nakutabiria kweli Mungu atakuinua. Mimi unajua nimeshaambiwa sana juu yangu na ninajua nina kitu kweli mwanangu, kitu unacho hata sisi tunakiona, lakini sio wakati sahihi wa kuoperate kwenye hicho kitu. Wamenichukia watu wako mchungaji. Unajua tunaishi kwenye ulimwengu wa faster, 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 fast food, fast jet, fast nini nyingine, Fast and Furious. Na kila fast ambayo unaweza ukaiweka. Kwa hiyo watu anatamani, yani leo Mungu amesema kitu, alafu kesho amesimama kama hapa anasema, oh hallelujah, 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 nyosha mikono yako juu kwa Bwana. Anaona maelfu ya mwanangu mpaka ili nyomi likatokee, una miaka mingi sana. Sasa mimi sinakwambia ukweli. Najua unataka nikwambie muujiza wako sasa, muujiza kweli sasa. Yaani lakini mpaka ukaone.